Okay, moja kwa moja sasa twende tukaipate taarifa nyingine mtazamaji, ambayo inamhusisha Doreen Tito, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Injili. Ukizitazama nyimbo zake utakubaliana na mimi vyema sana katika kile anachokifanya, video kali, lakini pia nyimbo zenye message na baraka nyingi sana. Ni mchakalikaji pia kwa maana anajishughulisha na shughuli nyingine nje kabisa na masuala ya muziki katika kuchakalika kwa maana ya kupambana na maisha, kuingiza pesa kwa namna ya kipekee sana sana sana. Sasa bwana, leo amewahasa watu mbalimbali, waimbaji wenzake, ya kwamba ni muhimu mwimbaji kujishughulisha, ni muhimu mwimbaji kuwa na shughuli ya kufanya kukuingizia kipato, itakuwa inakusaidia pia na kuipushi huduma yako. Moja kwa moja, huyu hapa Doreen Tito.
Asante kaka Boni kwa kunipa hii nafasi ambayo nilikuwa nikiitamani kwa muda mrefu. Mimi kama mwimbaji wa gospel wa nyimbo za Injili Tanzania, nina wito pia kwa waimbaji wenzangu kama mimi ambao wao hawana shughuli nyingine yoyote ya kufanya, wao ni wanaimba tu, wanategemea kupewa bahasha, and in which it's good, ni nzuri sana, lakini neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. So ni wito wangu kwa waimbaji wenzangu ni tujikwamue kimaisha, utafute kitu cha kufanya tofauti na huduma ulionayo. Yes, tunajua huduma pia kwa namna moja au nyingine inaweza kupatia kipato, lakini unaweza pia ukajiongeza kupitia hicho kipato chako, ukafungua tu kibiashara chako kidogo kikawa kinakuingizia hela yako, ili pia na wewe ujenge kanisa la Mungu, kwa sababu sisi tunategemea sana kutoka madhabahuni, lakini hatufikiri ni namna gani tunaweza kugusa madhabahu, hatufikiri namna gani tunaweza tukajenga kanisa. Kwa ushauri wangu kwa waimbaji wenzangu ambao hawana kitu cha kufanya, watafute kitu cha kufanya, kwa sababu hata madhabahu haitutegemei tu sisi, I mean, haitegemei kutupa tu sisi, lakini pia inategemea kupata kutoka kwetu. Kwa hiyo tujitahidini sana tuwe na kitu cha kufanya ili pia tuguse mwili wa Kristo kwa namna ya tofauti. Sio lazima tu kila siku ituguse sisi, lakini pia sisi tuguse mwili wa Kristo. Kwa hiyo niwakaribishe sana pia D Beauty Accessories. Ninauza accessories mbalimbali, saa, mikufu, hereni, packages, natengeneza packages za kupeleka kwa mtu unayempenda. Ninauza body mist, sunglasses, vitu vyote viko very classic. Napatikana Mwenge, stendi ya magari ya kwenda Bunju au Tegeta. Nawakaribisha sana. Asanteni, Mungu awabariki.
Yes, ukimtazama Doreen Tito unaona kabisa kweli huyu ni mchakalikaji kweli kweli, na of course amewakumbusha mengi sana sana sana, na akiwa anajishughulisha na uuzaji wa accessories mbalimbali, D Beauty Accessories pale Mwenge, kwa uzuri sana. Okay.